Wa Mungu, nataka nikuulize kwamba ikiwa Mungu anatuwazia mema, kwa nini sisi tuangalie na tuhangaikie mabaya wanaosema watu wengine? Tuhangaikie mambo yasiyofaa wanayoyapanga watu wengine kwa ajili yetu. Maisha yako ni mafupi sana kuanza kupoteza muda kwa kitu ambacho kinapangwa na adui kwa ajili yako. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini lazima tuelewe kwamba Mungu aliye upande wetu ni mkuu kuliko wale walio kinyume yetu. Mungu anayetulinda ni mkuu kuliko watu wa giza waliopanga kutuangusha. Mungu anayetunyoshea mapito yetu ana nguvu kuliko mipango yote ya adui inayopangwa miaka nenda rudi. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umechukua jukumu la kuwa karibu na Mungu kuliko kuanza kupambana na maadui? Ni wakati gani ambapo umetengeneza urahisi wa kumkaribia Mungu zaidi kuliko kupambana na shetani? Mapambano katika maombi hayatokusaidia, ila ukaribu wako utakaotengeneza kwa kujitoa kwa Mungu ndio utakaokusaidia. Watu wengi wanaopambana na giza huwa wanaishia pabaya, lakini watu wengi wanaoitafuta nuru wanakuwa salama. Nataka nikuulize, baada ya kuanza kupambana, shetani ana majeshi mangapi? Anarogaje? Anafanyaje kazi? Wewe pambana kujua jeshi la mbinguni likoje, Mungu anapenda mambo gani, nifanyeje nimpendeze Mungu wangu. Ukizingatia hicho kwenye maisha yako, nakupa uhakika hakuna baya litakalokupata, bali wewe utastawi na kuwa nyota kila mahali. Jifunze kutopambana na giza, jifunze kuitafuta nuru, nayo nuru itakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.